Yule bwana siku ya tatu anamchukua anampeleka kwenye mashamba, muonyesha mashamba ya mitende, anamuonyesha nyumba zake, anamuonyesha wake zake. Alafu jioni baada ya salati la asri anamwambia Abdurrahman bin Auf, wewe ni kipenzi changu, Mtume kasema tushikamane, wallahi nakuona kwa ajili ya maisha niliyoyasikia ukiishi Maka, mimi nakuhisi wewe utakuwa mpweke, kwa sababu umeondoka tajiri, leo unalala kibanda kidogo, unalala kwenye chumba kimoja, unaishi maisha ya dhiki. Mimi ninachokuomba kwa ile utajiri ulioondoka nao na heshima yangu kwa Mtume, mimi natoa shamba moja kati ya matatu nakupa ili umiliki shamba. Natoa nyumba moja kati ya hizi tatu nakupa, umiliki nyumba yako. Umetoka kule tajiri, usiishi kidhikidhiki. Naona tabu mimi kukuweka chumba kimoja, lakini kwa sababu umeacha mpaka mke, hebu tazama katika wale wa kiwango watatu, nani kakuvutia? Ni mtariki, akimaliza eda umuoe upate utulivu.
Ala nabi. Allahumma salli ala
Sikiliza maneno ya watu waliomshiba Mwenyezi Mungu na mtumewe. Abdurrahmani akasema alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu abariki mali zako, Mwenyezi Mungu awabariki wakezo, Mwenyezi Mungu azibariki nyumba zako. Nimetoka Maka kuufuata Uislamu na mtume. Hapa mfukoni nina dinari kidogo nimebeba, nitafutie biashara sokoni, kanitafutie ubao sokoni, nilipie nianze biashara, inantosha kuliko kunipa shamba. Maisha atanipa Mungu baada ya kumfuata Madina.
Allahu Akbar.
Abdurrahman bin Auf radhiallahu ta'ala anhu anafariki dunia miaka 14 baada ya mtume kuhamia Madina. Miaka 4 baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufariki dunia. Miaka 4 baadaye Abdurrahman bin Auf ni tajiri wa tatu Madina kwa pesa. Sio unanielewa wewe? Sio unanielewa wewe? Tajiri wa tatu Madina kwa hela nyingi. Mgeni ana pesa kuliko wenyeji, kwa sababu alitoka kwa ajili ya la ilaha na amepokelewa kwa ajili ya la ilaha na ametegemea maisha yake kwa la ilaha. Wewe unapata dhiki kwa sababu umwamini Mungu kwa yakini. Wewe una miaka 20 uko hapa katika mji wa Kaliua unalima mpunga, alafu wewe ndo kuna wakati unalala njaa. Wewe ujiulizi una nini? Mwaka wa 20 tena watu naambia mashamba yale tulianzisha wenyewe, lakini wewe ndo maskini mkubwa. Kuna wakati wanao wanalala njaa, ujiulizi wewe? Kuna mahala umemkosea Mungu. Unamwamini kweli lakini huna yakini. Alafu kubwa zaidi, mwezi huu wa Dhulhijja ni mwezi wa maombi na majibu. Mwezi wa Dhulhijja ni mwezi wa maombi na majibu, mwezi wa Dhulhijja. Katika mwezi huu kumbuke, Nabii Allahi Adamu ndio aliomba msamaha baada ya kukosea peponi na akasamehewa. Mwezi huu ilikuwa siku ya mwezi mosi Dhulhijja. Sijui mnanielewa? Mwezi huu wa Dhulhijja, siku ya mwezi pili Dhulhijja, mwezi huu ndiyo Nabii Allah Yunus alimkorofisha Mungu, akaacha kazi ya dini akakimbia. Mungu akalazimisha atoswe kwenye maji, akaliwa na samaki, akakaa masaa 72, akamweka ufukweni hoi tabani, hajui atakula nini, lakini kilichomnusuru alisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin.
Takbir.